Ni hafla iliyokuwa imesubiriwa kwa hamu na gamu katika kijiji kidogo cha Olendem, kaunti ya Narok, anakotoka askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana nchini Jackson Ole Sapit. Walioweza kufika kwa miguu walifika, huku wanasiasa kama ilivyo desturi yao wakipasua ukimya wa anga ya Narok. Kinara wa upinzani Raila Odinga alipotoa hotuba yake, alizungumza kuhusu msitu wa Mau ambayo kulingana naye ilimpokonya kiti cha urais katika uchaguzi mkuu uliopita.
Sasa leo hapa tuko Mau. Hapa ni Mau. Na Mau unajua nilileta shida mingi zaidi kwangu. Kunasemekana Raila anafanya dhuluma Mau, na nilisema mimi nafanya tu haki kuhifadhi Mau kwa taifa ya sasa na taifa ambayo inakuja siku zijazo. Manake Mau hii ndio kinara kubwa zaidi ya mvua kwa kwetu kama Wakenya.
Odinga akisisitiza kuwa mradi wa maji ya Itare unaoendelea lazima usitishwe.
Manake hakuna mtu ambaye anakataa maji isipelekwe kwa watu ambao wanahitaji maji. Maana maji ni uhai. Lakini isifanyike kwa njia ambayo itadhuru wengine na itadhuru mazingira.
Mau must be saved at whatever cost. It must be saved. Lakini it will not be saved by politics.
Sherehe hiyo iliyohudhuriwa na wabunge Moses Ole Sakuda, Moitalel Ole Kenta, Seneta Gideon Moi na mwakilishi wa kinamama Soipan Tuya, hata hivyo iligeuka ya siasa kali pale ambapo katibu mkuu wa KANU Nick Salat alipopaka tope serikali ya Jubilee akidai kuwa imekumbwa na ufisadi chungu nzima.
Serikali iko hali mahututi. Vile ndugu yangu Ole Kenta amesema, maombi inatakikana ile kubwa sana, ile kubwa kabisa kabisa. Hakuna kitu imebaki. Kama ni mahospitali na kulwa, kama ni NYS na kulwa, nasikia iko ingine inatoka pipeline karibu na kulwa ndani ya pipe.
Majority of the Kenyan people are poor. And the worst thing is that the people who are supposed to be leading them are stealing from them even to the maternity level. Hata wale watu wa ukimwi wananyang'anywa chakula, anasema ati wamepewa chakula ya ukimwi na hakuna mtu amepewa hiyo pesa inaenda. Ukiiba pesa mtu wa ukimwi jamani.
Kumekucha. Jogoo mshawika mara tatu. Sasa ni ya kuamka na kwenda kazi. Na kazi ya kwenda ni kwenda kufukuza wezi na kuwapeleka nyumbani.
Swala la mrengo gani jamii ya Wamasai wataunga mkono katika uchaguzi mkuu ujao likijitokeza. Swala la msitu wa Mau limekuwa donda ndugu katika ulingo wa kisiasa, na ujenzi wa bwawa la Itare ndani ya msitu wa Mau huenda likatumika katika siasa za uchaguzi mkuu ujao. Stephen Letoo, Nipashe Wikendi, kijiji cha Olendem, msitu wa Mau, kaunti ya Narok.